Yes, karibu tena tujuzane yale yote ambayo yameendelea kutendi huko katika vyombo vikubwa vya habari, na habari ambayo tumeweza kuipata hivi punde ni kutokea huko nchini Marekani. Kuna moja ya interview ambayo msanii Chris Brown ameweza kuifanya siku ya leo na kituo kikubwa cha utangazaji kutokea huko nchini Marekani katika jiji la California. Leo msanii Chris Brown ameweza kutueleza yale yote na ameweza kufunguka ukweli wote katika hii interview ambayo ameweza kuifanya muda mchache uliopita katika kituo kikubwa cha utangazaji huko nchini Marekani. Na mimi nitakunukulia yale yote ambayo msanii Chris Brown aliweza kuyazungumza hapo, pamoja na maswali kadha wa kadha ambayo aliweza kuhojiwa na waandishi wa habari akiwa katika hiyo interview kuhusiana na jambo kubwa ambalo kwa sasa limeendelea kuitikisa dunia. Mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu yameendelea kugonga mioyo ya watu wengi sana kutokuendelea kuamini yale yote ambayo yameendelea kufanyika huko nchini Marekani. Sasa leo katika kituo hichi cha utangazaji ambacho kiliweza kufanya mahojiano mawili matatu kuweza kumtaka msanii Chris Brown kueleza ukweli yale yote ambayo yanaonekana katika mitandao ya kijamii, na msanii Chris Brown aliweza kujibu vizuri tu maswali ambayo aliweza kuulizwa na waandishi wa habari hapo katika moja ya mahojiano ambayo aliweza kufanyika muda mfupi uliopita. Na msanii Chris Brown aliweza kumwaga mchele kama ifuatavyo na kunukulia hapa uweze kusikia yale yote ambayo aliweza kuyaeleza katika hiyo interview ambayo aliweza kuifanya katika kituo kikubwa cha utangazaji huko nchini Marekani. Na moja ya swali la kwanza ambalo msanii Chris Brown aliweza kuulizwa na mwandishi wa habari kuhusiana yale yote ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusishwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mrembo kutokea katika bara Afrika nchini Tanzania. Msanii Chris Brown kwanza alisema ndiyo ana mahusiano ya kimapenzi na mrembo huyo ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu, na aliweza kujibu vizuri tu hili swali alipoulizwa na huyu mwandishi wa habari, na pia aliweza kucheka kidogo kwa sababu ni swali tamu sana ambalo aliweza kulijibu vizuri. Na swali jingine ambalo msanii Chris Brown aliweza kulijibu vizuri kwa ufasaha ni kuhusiana na ukweli wote ambao unaendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii kwamba msanii Zuchu aliweza kumtoa katika lebo ya WCB huko Tanzania na kumpeleka huko Marekani kwa ajili ya kuweza kumkuza kipaji chake. Na msanii Chris Brown aliweza kujibu ndio, aliweza kumtoa baada ya kuweza kujenga mahusiano ya karibu na msanii Zuchu, na hatimaye akawa amemtumia ndege private jet kutokea huko nchini Marekani na ikawa imetua hapa Tanzania na kuweza kumchukua Zuchu kumpeleka moja kwa moja huko nchini Marekani, na hatimaye akawa amekutana rasmi uso kwa uso na msanii Chris Brown. Na moja ya swali jingine ambalo pia aliweza kulijibu vizuri kuhusiana na ile kashfa ambayo kwa sasa inaendelea katika mitandao ya kijamii kwamba msanii Chris Brown amefanya sio poa, ameweza kumchukua msanii ambaye alikuwa katika lebo ya WCB na kuweza kuwa msanii wake, kwa sababu yule msanii bado hakumaliza mkataba wowote katika lebo hiyo ya WCB ambayo inamilikiwa na msanii pia ambaye ni Diamond Platnumz. Msanii Chris Brown ameweza kuweka wazi swala na kusema kwamba kila kitu kipo mezani na tayari wameshakaa kuweza kuyazungumza na kuweza kulipatia ufumbuzi ili swala la yeye kuweza kumchukua Zuchu na akiwa ni msanii ambaye bado yupo katika lebo ya WCB. Na swali jingine ambalo mwandishi wa habari aliweza kumdeshi kidogo na akawa amecheka ni hili swali la kwamba inasemekana kwamba msanii Chris Brown moja ya kitu pekee ambacho anakipenda kutoka kwa Zuchu ni zile shanga ambazo Zuchu anazivaa kiunoni, ndizo ambazo zinampagawisha msanii Chris Brown kwa sababu hajawahi kupata mwanamke ambaye anavaa shanga. Sasa Zuchu yeye huwa ana tabia ya kuvaa shanga, pia ni mila na desturi za Wazanzibari kuweza kuvaa shanga kwa ajili ya kuweza kuendelea kumnogesha mwanaume. Sasa Chris Brown hili swali aliweza kulijibu vizuri na akawa anacheka kwa sababu ni kitu ambacho kidogo kiliweza kumfanya apate amani, kwa sababu ndicho ambacho kimeweza kumfanya ampende bibi Zuchu kutokana na Shanga ambazo Zuchu anazivaa kiunoni ndizo ambazo zimempagawisha huyu msanii mkubwa wa R&B kutokea huko nchini Marekani ambaye ni Chris Brown. Na hii interview ilikuwa ni interview fupi sana ambayo hichi kituo cha utangazaji kiliweza kumwomba msanii Chris Brown kuweza kufanya interview siku ya leo na akawa wamepata muda wake na hatimaye wakawa wamefanya interview nzuri ya kibabe kabisa kuweza kumuuliza baadhi ya maswali ambayo yalikuwa yakiwapa utata na hatimaye wakawa wamepata ufumbuzi kuhusiana na swala zima la msanii Chris Brown kuweza kujihusisha kimapenzi na mrembo kutokea katika bara Afrika, nchi ya Tanzania Zuchu, na hatimaye wakawa wameweza kupata ufumbuzi siku ya leo. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. We hakikisha tu unabonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari motomoto zinazo trending duniani kote. Habari za kimataifa kabisa ambazo tunazitoa huko katika dunia iliyopo nchini Marekani, sakata zima la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na Chris Brown huko nchini Marekani. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Asante sana kuendelea kwa nami, pia nikumbushe kubonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu za kila siku. Asante.